Nasema hivi, Mr. Speaker, wameongea about hiyo niseme the late Ong'ondo Were, na kwa hii mrengo ingine about Kingpin of Luhyaland anaitwa nani Natembeya, na Kingpin of Lake Region after Raila Amolo Odinga, tutakaa chini, yeye pia ako hapo, na coach mwenyewe Gachagua amekaa pale, anakaa kama coach wa PSG wakienda kubeba Champions League, na Kalonzo pia anaitwa Mzai, huyu ni kama Pilo, ako katikati ya midfield.
Niwaambie.
Sasa je, uko na hakika hiyo kikosi yenu imebeba kina Oscar Sudi watamanage? Bwana, mimi nashangaa sana, nashangaa kabisa na watu. Unapata kama kikosi uko naye iwezi, umezoea kufunga na off, na hii off ulifunga naye 2022 na referee alikuwa pande yako, na leo hii tulicheza kama uko na mafans, na mafans walikuwa wale wa kutoka Central, na mafans wameamua wakutaki wewe. Umeshacheza game haina mafans bwana. 2027 Ruto anaenda nyumbani. Kujeni hapa ulie, uende wapi useme Ruto 10 bila break, Ruto 10 bila break na una ID.
Bila kiatu si.
Mwambie soma namba ya ID, ajui. Ajui. Mi kitu najua, umejua Biblia inameandika kelele ya mwenye dhambi eh? Eh? Hata hiyo nini inasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya Mungu.
Kabisa.
Hiyo ndio hiyo kelele yenu ya 10 bila break. Hiyo kelele yenu ya 10 bila break iwezi change maisha ya Wakenya. Unapata watu wanaguruma tu hapo hapo hapo, wanaguruma na mwambie waze kuja uuse Ruto. Mtu anasema hadi Kikuyu anauza cabbage US. What is that? Hati so long as hati pesa inalala Homa Bay yako sawa. Kama pesa inalala Homa Bay, wewe unafanya nini hapo ukigongana Kikuyu kwa nyumba yake? Nini basi tulali huko Homa Bay, tukue na pesa huko. Kama hata kampuni ya toothpick hakuna mahali tunatoka. Watu wanasema pesa lala huko. Mbona tujenge hiyo kampuni alafu tuende huko? Huko ni mbali na nyumbani. Kama sisi tunakula sapa kwa barabara tukikuja hapa Nairobi kutafuta pesa. Na pesa inalala huko. Kwani sisi ni mafala tukitoka huko tukikuja huko? Kwani nataka kusema kuna vile tuna pesa inaenda huko, sisi tunakuja huko.
Tunakaa slums.
Kwani tunakuja kufanya nini hapa?
Tunakaa slums.
Kukaa kwa slums hivi na kukaa kwa nyumba ya 10 by 10, 8 by 8.
Na mdomo
Alafu watu wanasemanga wako kwa Bwana.
na mdomo pa.
Mdomo ni ngumu ni kama matako ya shetani.
Una
Nasema hivi, Mr. Speaker, nikiproceed, mimi nataka kumwambia watu hivi. Unaona, mimi najua natembea. Ukisikia watu wanaongea juu yako sana, wengine wanakuja hapa wanaongea juu yako ati Matiang'i, oh, Matiang'i imefanya nini? Ndugu yako wewe ni matunda. Yeah, there's a reason why watu wanaongea juu yako, lakini ukisikia watu waongee juu yako, kwani wewe ni narudi za kufa? Mtu amesha kufa ndio watu wanasahau.
Yawa.
Lakini hata kama ulikufa ulifanya vitu zingine papa kama kina Kwame na Nkrumah, akina Tom Mboya, Robert huko, tunakutangaza hapa. Watu kwani mchawi gani watu wanaweza kumbuka hapa? Hata nani alikuwa anaua watu wanaweza kumbuka hapa? Mtu kama Nabongo Mumia, hatuwezi kumbuka Nabongo Mumia. Jina Nabongo Mumia was a collaborator. Bila ndio kuweka sawa.
Unajua ni babu ya Raila.
Nikiproceed. Mimi najua kwa kimila yetu baba akikufa na ache mama na watoto, na huyu baba amekufa ameacha watoto wake kama wawili ama watatu, na huyu mama ana pesa ya kulipa school fee. Hao watoto mashemeji watagawa. Unasikia hapo? Utachukua hata for example niseme sikia Songa Songa yuko. Kile nitakuja sema Songa, acha nichukue mtoto ya Songa aende naye. Oria pia aende na moja, Speaker aende na moja. Oria atapeleka mtoto shule, Speaker pia. Na one day one time watarudi kwangu. Ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Hawatakaa kwa Speaker, hawatakaa kwa Nywele Sauce, hawatakaa kwa Oria. Watatambua tu Oria kama guardian alisaidia kusoma, lakini hawezi tambua Oria kama baba yake asili.
Mzazi.
Baba yake ako kwa mchanga. Huyu is Kennedy Songa Songa bahati mbaya. Unasikia hapo? Masaa kijana wa Malo alikufa.
Aliwacha Waluya kwa mkono ya nani? Raila Amolo Odinga. Sikia kitu naleta.
Hapo uko sawa, hapo uko sawa, hapo ni
Aliwacha Waluya kwa mkono ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alikuwa kama guardian ya Waluya. Akalea Waluya wazuri, akalea wengine. Mudavadi akalea, Mudavadi akakwama. Umejua watoto wote hawezi fuata hapa.
Hawafanani.
Unasikia? Natembeya alilipa school fee na Raila Amolo Odinga. Saa hii Natembeya pia amekuja akasema, Raila Amolo Odinga asante sana. Ulinisaidia kama guardian, lakini at long last home ni home, narudi nyumbani.
Kabisa. Kabisa.
Nikiingia kwa Matiang'i. Matiang'i ni mtoto ya Simeon Nyachae kwa politics. Huyo ni Mkisii. After kukufa Raila Amolo Odinga, yeye Uhuru Kenyatta ndiye alimchukua juu watoto watu wanagawa ukisha kufa.
Shemeji alichukua hiyo.
Uhuru Kenyatta alimlipia school fee kwa kipolitics. Akapewa mpaka Minister for Education. Ukweli ama si kweli?
Kweli.
Kweli.
Lakini at long last alisema West is home is the best. Matiang'i alirudi Kisii. Ukweli ama si kweli?
Ndio hiyo.
Mpaka akasema wacha sasa chuo atafanya nini? Atoe boma yao. Ametoa leo hii anataka president.
Ametoa boma.
Ni ukweli.
Tukiingia Simba Arati, Raila Amolo Odinga ndiye alimchukua. Wakamlea mpaka Simba kaona kweli baba ulifanyia nikakuwa MP Dagoretti, nikakuwa governor. Lakini hata kama ulifanyia hivyo, West is home is the best. Alisema aje juu ya Matiang'i? Alisema nyumbani nyumbani, na huyu ni ndugu yangu mkubwa. Sasa anatembea ameenda Western. Na anatambia Raila Amolo Odinga kama baba yake ya kipolitics, lakini home ni home. Lakini nyinyi uko hapa, Raila Amolo Odinga ni baba yenu. Mbona nyinyi pia utoi mtu?
We toka, tumekutoa.
Ndiye nasema hivi.
Raila ndiye anafaa atoe.
Nitatoka, wakikubali nitoke nitatoka.
Babu.
Nasema kidogo, wacha mambo ya babu, I don't want to kutu nini.
Tuko na babu. Tuko na Babu Owino, tuko na Babu Owino.
Wewe nyamaza. Who are you?
Tuko na Babu Owino.
Wewe kidogo, kidogo, kidogo.
Nane.
Kidogo. Nasema hivi.
Babu Owino
Naongea about watu kutoka Kisii Island na Western. Sasa watu wote wakisasimama, Natembeya anataka kutoa boma yao ikuje juu. Matiang'i anatoa boma yao. Na hao watu wote kwa baba yao ya kipolitics tofauti tofauti. Uhuru ako na mtoto yake hapa, Raila Amolo Odinga ako na mtoto yake hapa. Nikuulize swali moja, nani ameshasikia Raila Amolo Odinga akiongea mbaya juu ya Natembeya? Beba mkono yako juu. Umeshasikia? Lakini wewe mdomo unapanua hapa vile Natembeya ni mbaya na Raila Amolo Odinga Natembeya anatambua Natembeya kama mtoto yake kwa kipolitics. Kwani mtu atakaa kwenu mpaka oi kwenu ako na shamba yao?
Arudi kwa.
Tuseme tu kweli, wewe ukikaa na mtoto ya sisi wako, sisi wako alishakufa. Umesomesha huyu mtoto mpaka akamaliza university, anataka kuoa, bado anataka aoe kwenu, anaenda kwao.
Hapana. Wow.
Matiang'i akienda kwao ni mbaya, Natembeya akienda kwao ni mbaya.
Si mbaya.
Na kwani what is wrong na hao watu?
Si mbaya.
Nataka kumwambia Mr. Speaker, Mr. Speaker, kijana yenu mkubwa anaenda kutoa boma, rudi kwenu.
Hey!
Sisi tunataka kugawa shamba kwa hapa kwa Raila, tung'ang'ane pole pole. Waluya wakienda, eni na amani. Kitu Kisii amekula, ijapotea.
Yes.
iko.
Matiang'i akikuwa president ijapotea. Nani Natembeya akikuwa president bado ni mtoto yetu. Yaani mtu bado anasema Ruto, Ruto. Kwani mimi Mr. Speaker? Mr. Speaker, wewe unajua tunatoka Migori. Migori na Sugoi ni kilomita ngapi? Migori na Sugoi ya kilomita ngapi? Na Migori na Kisii ni kilomita ngapi? Mimi nikifika Kisii naweza enda nyumbani mguu. Ama kama unataka kujua kesho kuja tuende. Sasa ni nyinyi Matiang'i kura na pia Ruto.
Spika amechoka.
Mr. Speaker, hata kama utaniweka ndani, hiyo ni taa wewe baba vile umevaa hivi.
Spika amechoka.
Na wewe mwenyewe ni semeji
Spika.
Maliza, maliza.
yangu. Yeye ni semeji, Natembeya ni semeji. Sasa ni nyinyi Natembeya kupigia Natembeya kura semeji.
Na tunapeleka Sugoi.
Alafu nipe Sugoi.
Hapana.
Hata hiyo jina Mr. Speaker, hebu sema jina Sugoi tusikie. Kama wewe ndio umezaa tawe na mwingine pia kwa hapa tawe. Natembeya oye!
Oe!
Natembeya oye!
Oe!
Natembeya timu.
Jimmy!
Tulia baba.
Bwana, tuonane kesho, kujeni mapema.